Wanafunzi, wazazi na walimu katika shule ya msingi manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wameiomba serikali na wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia kufanya uchunguzi wa kina katika matukio ya ukatili unaofanyika kwenye taasisi za elimu ili kuwaweka salama watoto wapo shuleni dhidi ya matukio ya ukatili. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kufuatia kuripotiwa kwa matukio ya ukatili kwa baadhi ya wanafunzi wakiwa shule, ni vyema hatua kuanza kuchukuliwa, hasa kufanyiwa uchunguzi na kubaini wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria kwa mustakabali wa kuwaweka wanafunzi katika mazingira salama wawapo shuleni.
Niko hapa kuishauri serikali kushughulikia watu ambao wanafanya mambo mabaya shuleni na watusaidie kuchunguza kipi ni chanzo.
Tuwe na muda pia wa kuongea nao. Wengi wanafanyiwa hivi vitendo kwa muda mrefu, yani kuna mtu anaanzisha hichi kitu inakuwa ni endelevu na amemtisha kwamba ukisema tu kwa mama yako au kwa baba yako nitakupiga.
Tuendelee kuwaomba viongozi wa dini mbalimbali kuendelea kutoa hamasa kwa jamii kuzungumzia masuala ya ukatili, madhara yake na vyanzo vyake na aina zake, ili jamii ione kwamba ukatili wa kijinsia unaweza kutokomezwa kwa nguvu ya pamoja.